Na ndio maana wakati mimi ninatoa maamuzi ya kumrudia Mungu, nilisema kwa sababu nimepewa haya macho manne, nilipewa tochi, na zile tochi na yale macho manne nimekaa nayo kwa miaka mingi sana. Na funguo.
Wewe ulikuwa unataka kufungulia sehemu.
Ule ufunguo ni maneno, na nilikuwa yale yalikuwa ni ufunguo nilipewa na niliumeza. Na hivyo vitu vyote nilikuja nikavitoa hapa. Kawa na vitapika. Unaona?
Na hayo macho yanabadilika usoni.
Yale macho moja, jicho moja lilikuwa hapa, nyingine linakaa hapa, nyingine hapa, nyingine linakaa hapa.
Unaona mbele na nyuma.
Na maana naona mbele na nyuma. Wewe unayenisema nyuma na kusikia. Mbele na maana na kuona yale yalikuwa na uwezo wa mita kama chini ya milioni 10. Yaani ilikuwa ni ina maana hapa Mwanza ni karibu.
Yaani mtu aliyekuwa Mwanza akikusema wewe,
Akinisema mimi hapa lazima nisikie. Mtu akiwa Kenya akinisema mimi hapa nasikia. Akipanga kwamba inatakiwa niende nikamteke mtu fulani, lazima nijue kabisa kwamba kinachoendelea ni kitu fulani. Unaona? Kumbe nikawa na mambo, lakini nikaja nikagundua kabisa kwamba njia ya Freemason ni nzuri kwa wakati unapata, ila Freemason ni njia ngumu sana, ina mateso makubwa sana. Hata wanaonisikia, wapo kwenye matarajio ya kwenda Freemason, mimi ninawaambia kabisa kwamba kwanza wawaulize watu walioenda Freemason. Na mtu aliyopo Freemason ukimwendea kichwa kichwa tu atakwambia kwamba hata Freemason haipo.
hizo ni story.
Hizo ni story tu. Lakini ukiangalia yeye mambo alionayo ni magumu makubwa sana. Hawezi akakufichulia siri habari ya Freemason kwamba inakwenda 1 2 3. Hakuna. No.
Sema zipo.
Kulala ndani halali. Analala chooni, hata baharini, sehemu yoyote ile ambapo ni sehemu ngumu sana.
Mtu una milioni 800 ndani, lala makaburini.
Mimi nimelala makaburini takriban ya muda wa kutosha tu. Muda mwingi sana.
Na ukilala makaburini kwa hiyo sehemu za kutisha na vioja vingi. Kama
Pale ninapokuwa mimi nipo kule makaburini, hakuna kitu chochote kile, wala hata mchawi hawezi akafika mazingira yake. Kwa sababu mchawi, yani mchawi na mtu aliyopo Freemason, mchawi ni mtoto sana.
alishawahi kutokea mchawi labda akisema kwamba wewe kwa nani akataka kukuloga labda.
Mimi kulogwa nisha nani, alikuwa watu wananiroga, lakini akisubutu kuloga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu lazima akazikwe.
Na wewe hapo inakuwa ni ile kinga uliokuwa nayo ama
Mimi nimeonana na shetani, ndio nimeonana na shetani mwenyewe. Nguvu nilizonazo ya mwenye uchawi mwenyewe, ambao hata shetani yeye anapata uchawi hapa duniani, hapati uchawi kule.
mwenye uchawi mwenyewe.
Sio, unanipata vizuri? Yaani shetani nani, mchawi anapata uchawi hapa duniani. Yeye nguvu ni za duniani, mimi ni nguvu za kuzimu.
Yaani huyo mwenye anayeumiliki huo uchawi mwenyewe wewe umemkumbatia na ukazungumza naye,
Nimemkumbatia mimi, nikazungumza naye. Kumbe yani huyu mtu mdogo mdogo huyu mchawi, hata kama angekuwa amezeeka namna gani, bado ni mtoto. Lazima yani hata angekuwa namna gani, lazima aniite mzee.
hata angekuwa anaogopewa kiasi gani. Na mchawi wa kawaida akikuona anajua huyu mtu
Yeye mchawi, labda nikufahamishe vizuri, hata kama wachawi wananisikia saizi. Okay. Mchawi una uwezo wa kuchukua kitu hivi kidogo tu ukakiweka mlangoni kwake. Akifika hivi atasema wamemtegea. Mchawi anakuwa na macho wakati amevaa mavazi, lakini akiwa amevua mavazi, ukimwekea hapa utasikia tu anakuambia kwamba wamekuja kuniwekea kunichezea nyumba yangu hapa. Haoni, ila mtu wa Freemason hana cha usiku mchana, muda wote yeye ni kuona.
anaona ana uwezo.
Ana uwezo mkubwa sana kwamba mbona hawa ni watoto wadogo sana, mbona hiki nani, Mbona hamna kitu? Ana kitu. Unaona? Ambao hawafai kabisa ni watu wanaowanga tu, wawanga tu. Maana kuna mchawi na mwanga.
Na wanga ndio watu
Mwanga ni yule mtu tu, yani ndio anafundishwa. Halo.
hajafikia hata stage ya uchawi.
Bado.
Kwa wapo waliowahi kujaribu na akawakuta mambo.
Ndio. Na nilitwa kabisa kwamba huyo ni mwamba, huyo ni mzee. Achana kucheza naye, cheza mbali sana.
Ilikuwaje hiyo? Hebu tuelezee hiyo tukio.
Okay. Kuna wakati walikuwa wameshirikiana, walikuwa wachawi kama watano. Hao
Sehemu gani, watu wa wapi hapa?
wachawi walikuwa pale Kilando ya. Walivyokuwa wameshirikiana watu kama watano, wakasema hapana, huyu kijana amekuja juu sana, inataka tuzofishe mambo yake. Walivyokuja, kwa sababu sheria ya mchawi huwa anatanguliza kwanza wasio na nguvu, kwa sababu akija yeye mwenyewe direct ana uwezo wa kuzurika. Kumbe akaamua kusogeza watu wengine pale chambo, yeah.
Naweka chambo mbele.
Unaona, kumbe wale watu walikuja wakanasa, wakazuilika, na wengine walitoka pale hali zao sio nzuri, na mpaka ilivyofikia hatimaye wao wakaanza kuniita kwamba hapana, wewe ni mzee ambaye ni mzee kijana, manake ndio kuja kujaribu ili waje wafanye hivi.
Walikuja nyumbani kwako
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nipo kwenye njia ya Freemason,
na wewe unawaona jinsi wanavyohangaika
wanavyohangaika wapo, mimi nimetulia tena, nimekaa kama kukaa. Na kabla ya mimi kuvua uwezo niliokuwa nao niliovulia hapa, hata nyumbani kwangu nipo hapa Dar es Salaam, nilikuwa nikikaa hivi mke wangu ninaangalia jinsi wanavyokuja, wanavyopita pita, nikiamua tu kwamba niwazuie tu niwavute tu, kwa uwezo upo
hapo nyumbani kwako washaanguka wachawi.
wengi sana. Mwingine anaweza akaja tu akachezea tu, kashangaa na anaenda nyumbani kwake, damu zinavuja, kesho kesho kutwa mtu ameondoka. Ndio.
Jamaa zako waliokuwa ukishirikiana na wale
Ndio.
wao, maisha yao yakoje?
Okay, maisha yao kuna umoja kama saizi na hesabu wapo watatu waliobaki. Sita ina maana hawapo duniani.
Wamekufa na wametolewa na nao Freemason.
Yeah. Ndio. Maanake kila mtu pale alikuwa anaenda kwa ratiba zake jinsi nyota inavyosoma.
Wengine wana miaka 3.
Miaka 3, 4, 5.
Wewe ndio ulikopo wapo.
Mimi nilikuwa mbele kidogo kwa sababu kutokana na ujasiri niliokuwa nao na cheo nilichokuwa nimepewa.
Hao watatu waliokufa wamekufa wakiwa bado
Ndio. Na hata hawa waliobaki mpaka saizi bado wapo Freemason.
watu wakubwa.
Vizuri sana.
Wao wapo katika sekta za biashara,
Wao ni Freemason. Ni vijana tu ambao wapo tu kama wapo, sio watumishi wala nini.
ni watu wa kawaida, wala sio maarufu.
Watu wa kawaida tu. Hapana. Yaani ni maarufu kwa kanda ile.
Kwa upande ule
Yeah.
kwa wao bado wanaendeleza gurudumu.
Wao wanaendelezea nani gurudumu wanasukuma.
Ina maana wanapata
Na okay, na mtu mmoja majuzi kutwa tulikuwa tunawasiliana naye, na maana ametoka na anapokea magari hapo kutoka Dubai. Mabasi matatu.
yeye amekuwa mfanyabiashara wa mabasi,
Ni ya kwake sasa. Yaani kwa ajili ya fanziwe masuala nini kwa ajili ya wateja tu. Yeah.
anauza.
Kuuza sawa au kuabiria tu. No.
Okay. Sasa vitu gani pengine vya kutisha ambavyo ulikutana navyo huko kwa uwanja?
Freemason. Kwa sababu katika watu tulioenda nao, mtu ambaye niliyebatika sana kupambana na masuala, wengi hawakuweza kuonana na shetani. Hapana. Ila mimi ndio niliyebatika kuonana na shetani. Yaani mimi mwenyewe ndio nilibatika kuonana na shetani. Unaona? Na yule shetani Ndio aliyenikabidhi ule ufunguo. Katika watu wote wale hakuna mtu ambaye alikabidhiwa ufunguo. Na ule ufunguo kipindi na maanake mimi ningekuwa nimesha okoka kwa muda mrefu sana, lakini nilifeli kwamba nitakapotoa faster, maana sipo duniani. Maanake yani ndio maana nilikuwa na mimi naamua naenda tu kwenye makanisa, naenda kile ninapoingia kwenye makanisa nakuta makanisa kabisa kwamba humu mbona wanaabudu vitu vingine. Unaweza ukaingia kwenye makanisa unashangaa kwamba mchungaji hayupo katika eneo lile. Mchungaji yupo nyumbani anakula chakula, lakini kitu kingine ndio kinaendesha ibada.
Na watu wanamuona yule ni,
Yule ni mchungaji vizuri tu. Unaona. Kumbe kwa mambo niliyopambana nayo ya kuonana na shetani, baadhi ya watu wengine hawakuweza kuonana nao. Na sio kila mtu anaenda kule lazima aonane na yule shetani. Hapana. Sana anaingia anapata tu ni kusikia sauti. Kwamba umekuja huku, lengo na dhumuni ni kuhitaji nini? Nahitaji utajiri. Nimechoka na umaskini wa duniani. Wewe ni jasiri? Ndio. Una uwezo wa kufanya 1 2 3? Ndio. Pesa yako utaoa sana. Yaani kila mtu ina maana analenga. Kuna watu fedha yake inaweza ikakimbia kwenye majengo, fedha yake ikakimbilia kuonga sana, fedha yake ikakimbia yani
yaani yeye mtu anakuwa tajiri lakini ni wa majumba,
ndio magari tu, wanawake tu, kwamba ndio, yani kwamba hata mwanamke angekuwa labda yupo Nairobi, kwamba uhakika wa kumtumia kwamba bwana, naomba unitumie milioni kadhaa uninunulie gari ufanye hivi ndio nije huko, akaunti inamfikia.
ni magari tu, ile wanawake, lakini yeye ni starehe tu.
No. Kumbe kwa jinsi yani alivyoelekezwa, mwingine tu anakwambia, wanasema bwana yule yani hela anazo nyingi sana, lakini mlevi. Hujui kwamba pale alipewa masharti gani.
Na ila kutokusaidia ndugu
Masharti yanatoka pale pale kwamba fedha zako wewe hustahili kusaidia ndugu. Ina maana si kuna mtu anayekalia pale hela. Yani naenda kwamba hela hizi hapa, hela hizi hapa nakalia hapa. Mimi si ndio nimeuawa sasa, nipo hapa. Anakuja sasa ndugu zake wana shida sana. Lazima aje hapa kwamba anapiga magoti anaomba. Kumbe ninaposema hela haitoki, itatoka baada ya mwezi. Haruhusiwi kuchukua pesa. Haruhusiwi. Mpaka ndugu zake wataenda watakopa kopa huko, watakopa kopa wataenda. Lakini wanasema kwamba jamani, yaani mtu anapelekwa mahakamani na ndugu yake yupo na ana hela ndefu sana. Hivi milioni 2, 3, 4 zinaweza zikamkosa yule wakati anachezea mabilioni. Kumbe sio yeye. Sio yeye. Ni kitu anachokimiliki yeye ndicho kinamwambia kwamba hustahili kutoa hizo
zako alizikalia na
pesa zangu mimi. Pesa zangu kwa sababu wakati ninamiliki zile pesa huku mwanzoni yule aliyenipeleka alinibia siri. Unielewe vizuri hapa. Alinibia siri. Na maana una uwezo wa kwenda Freemason ukakurupuka na siku zako zikawa fupi. Ndio maana unaweza unafika tu pale Freemason unaulizwa kwamba hivi inatakiwa tukupe utajiri sana. Je, una uwezo mali yako tukupe baada ya miaka miwili mitatu tu? Unasema mimi hata ingekuwa hata miaka miwili tu. Kwamba ina maana kuna vibaraka anasema basi acha huyo mpeni tu huyo, acha aje atumikie tu. Lakini mimi niliibiwa siri kwamba bwana, unapotaka kwenda natakiwa useme 1 2 3, na ndio maana kuna viongozi wengi wa Freemason. Sio viongozi wanakufa, wanaokufa sana ni vibaraka. Hiyo unipate vizuri. Yaani vibaraka ndio wanakufa mapema, ila viongozi wanabaki.
ni kutokana na maelezo.
Maelezo.
Kwa hiyo maelezo.
Mimi maelezo niliyoyatoa, nilitoa maelezo haya kwamba mimi nimekuja hapa kweli nimefuatia utajiri. Wazazi wangu, babu yangu alikuwa na mali nyingi sana, lakini amefariki.
Hakuna watoto walioweza kupata tena utajiri. Kumbe kama mimi mjukuu nimekuja kuzifuatia hizo pesa ili niwe tajiri. Niliulizwa kwamba utajiri wako unahitaji umiliki kwa muda gani? Mimi nilisema kwamba inatakiwa ni umiliki kuanzia miaka 10 kuendelea. Ndipo wakaona kwamba kumbe kwenye matukio sasa ya kuja kuanza kuua, wakianza kuja kuanzia kwenye miaka ile ya mwanzoni kuanzia 6, 7 mpaka mbele kule, tayari nitakuwa nimesha. Na mimi wakati huo nikaanza kuja kuangalia matukio nataka kuanza kutokea. Kabla ya kuanza kutoka kule, nikawa nimeenda nimebadilisha majukumu. Kuna mwingine tulioenda naye tu alimaliza tu miaka akachomoka.
Kafa.
Muda mrefu. Maana alikwenda, yani alikurupuka. Mwingine ali miaka 3.
Yaani alikuwa anataka pesa tu.
Yaani yeye anahitaji pesa aonekane. Kumbe katika watu kadhaa wale saizi tunavyozungumzia wamebaki wawili. 6, 7 wameshaondoka duniani.
Na wale wengine mwanzo mnaenda 16.
Wawili tulibaki 9.
Wale wengine walifeli, walikufa na watu waliendelea kukua.
Wao wapo huru. Wameshindwa. Yaani nyota zao hazikufikia kwenye lengo husika. Kumbe tulivyofaulu watu 9, waliokurupuka sana pa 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 pa, basi wakaondoka, waliondoka watu 6 duniani. Waliobaki kwenye njia ya Freemason wamebaki, wakabaki wawili. Na maana mimi watatu niliyeamua kuachana na hiyo kazi.
Vitu gani vikubwa
Vitu nilivyonunua au
ulivyomiliki
okay. Na maana mfano nyumba ya pale Mbeya, sawa? Nilinunua nyumba, na maana ilichukua gharama ya milioni 19. Ile nyumba nyingine iligharimu thamani ya milioni 28. Nikawa nimenunua gari bado la milioni 20. Yeah. Okay, basi nikajitahidi sana na mashamba. No. Kumbe nikawa kwamba ina maana wakati ule na bado akili ilikuwa bado haijaweka kwenye utanuzi mkubwa, ina maana ningefanya mambo makubwa.
Kwa pesa yako wewe nyingi ilikuwa iko ndani
Pesa yangu nyingi ilikuwa keshi sana, ilikuwa ndani.
au kubase kwenye kununua vitu, au kupenda kuwa
Hapana. Na light hata kama ningenunua sana kwa wakati huo, kama mpaka saizi nilivyobaniwa kwenye hizo nyumba zilizopo, na maana mpaka saizi ina maana faida sidhani. Maana niliwahi kumpeleka mtaalamu mganga pale, alifeli.
aende akatoe vitu.
Ndio.
Mtaalamu huyo ulimtoa hapa,
Huyo nilimtoa Kigoma. Lakini alivyofika ndio alivyofika pale hata kutamka hivi alifeli.
akasema anaweza
Kutokana na uzito uliopo pale. Maana ile njia ni njia ya Freemason.
kubwa.
Sasa mganga na Freemason ni wapi na wapi? Kumbe nikafeli. Kumbe mimi mwenyewe nikisema, yani nikisema kwamba nimefika mazingira yale, ina maana tayari nimedhihirisha kwenda kuingia, ina maana lazima niondoke.
Shetani ulizungumza naye mara ngapi?
Shetani nimezungumza naye mara moja, mara ya pili nilisikia tu sauti. Mara ya pili kipindi bado nikingali kule kule sana, alikuwa ananisisitiza yani niwe na ujasiri,
Uendelee kuwa jasiri.
kuwa jasiri
Uliwahi kufanikisha kuingiza watu wengine au kuna watu walikufuata, bwana tupeleke na
sana. Nilifanikisha kuwapeleka.
watu wangapi ambao uliwaingiza Freemason?
Wanaweza wakawa, maanake nilikuwa kiongozi, wanaweza wakawa sio sana kama 5 6 hivi au 7.
Wao uliwaingiza ingizaje katika squad yako?
Mimi okay, uko vizuri. Mimi nilikuwa nawaingiza hivi, na maana mtu alikuwa akihitaji utajiri, Ina maana mimi ninamwambia bwana ye, haya naomba unitumie pesa kiasi fulani. Nije nanitumia na kwenda nafika pale
Yaani wewe ulikuwa unamiliki mamilioni ya hela, lakini mtu alitaka kuingia lazima akutumie.
nanitumia si kama ya kazi tu.
Akutumia kwako.
Maanake si unaona hata tajiri mfano tajiri. Tajiri hata kama anamiliki mabilioni, hata kama unataka kufanya kitu fulani lazima hela itoke. Lazima hiyo ni lazima, yani kama vile ya usumbufu kwamba naacha kazi zangu mimi napambana na shughuli ya mtu. Yeah.
Ulikuwa na wachaji
Kwa chaji pale ilikuwa ni hela ndogo, kama akisema aingie kwenye nafasi za kuua ilikuwa ni hela ndogo sana. Naweza nikamwambia tu hela ndogo kwa sababu kule naenda kupambana na jukumu lake. Nikamwambia tu hata hela ndogo tu, mfano 200,000, 150,000. Ananipa tu kama ya maji, nafika tu namuingiza kule, ndio naenda kuongea nao.
nataka hizo content. Kwa ni mtu wa kwanza alikuomba
Ndio. Okay. Mtu wa kwanza aliniomba, bwana mimi nataka na mimi niende nipate hela. Kweli yeye sawa, haya, akawa amenipa 250,000. Alivyonipa 250,000, niliondoka naye nikamwambia andaa mayai 12. Alivyoandaa mayai 12, nikaondoka naye hadi mtoni. Mayai ya kuku ya kienyeji. Nikaondoka naye moja kwa moja mpaka nilivyofika sehemu.
mazima au
Mayai mazima. Kumbe nilivyoshika yale mayai, nilichukua poda, nikaenda nikapuliza.
wapi kwa mayai 12.
Nilienda pembezoni ya maji baharini sasa. Nilivyopuliza poda mara tatu, ikabidi nikachukua yai la kwanza, nikatupa la pili, la tatu, la nne mpaka 12, mishumaa minne inawaka kwa dakika. Ina maana tulionana na mzungu ana kwa ana. Yeah. Mzungu tu. Kumbe yule mzungu tulivyoonana naye ilibidi mimi nitoke kama hatua 8 kurudi nyuma, nimwache huyu ili aendelee mazungumzo na muhusika na mlengo sasa. Kumbe wamefanya mazungumzo walioyazungumza pale. Nilivyorudi yeye akawa ameniambia kwamba bwana, mambo hapa yameisha. Kwamba hapa tayari mambo haina shida, kwa sababu mimi ninamuingiza kule, ila mazungumzo mengi wanapambana na yule pale. Yeah. Kwamba kwa sababu umekubaliana na haya mambo moja mbili, utafuata hili na hili na hili na hili. Ah, sawa sawa. Kwa sababu mimi tayari nimepata chance ya kumuingiza pale. Mambo yote wanayamalizia wakiwa kule baharini, mtoni. Na yeye pale, yeye nilishikana naye mikono tu. Nikiwa na nimebeba zana fulani za ziada, mpaka tukawa tumeingia ndani ya ule mto, tulizama. Tulivyozama, ina maana yeye akavutwa, mimi nikatoka.
Yaani mlifanya yaani shika mkono mkawa mnaingia kwenye maji.
Mimi pale msilimshika kwa kutumia, kuna maneno ninayozungumza mimi. Ina maana uwezo si nguvu ninazo mimi mwenyewe. Unielewe vizuri? Yeah. Kumbe nilivyomshika, ina maana tulivyofika ndani ya ule mto, tukawa tumefika tumezama, ina maana alipokelewa mpaka kule, mimi nikawa ila wakati anarudi, alirudi pembezoni ya mto.